Karibu Tabora, karibu Toronto.
Lakini pia tukivutia wenzetu, sisi tutahakikisha tunashirikiana na balozi zetu nje, tulete wawekezaji, mweze kupartner nao, mkawa na joint venture, mkafanya vitu vikubwa zaidi. Kwa hivyo hayo ni mambo ambayo tunataka tuone Tabora inafunguka zaidi.
Ni kauli ya mkuu wa mkoa wa Tabora Mheshimiwa Balozi Daktari Batilda Buriani wakati akizindua baraza la biashara la wilaya manispaa ya Tabora, ambapo hapa anatoa maelekezo maalum kwa kamati inayounda baraza hili.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nitaomba sasa ndani ya siku 7 niletee ratiba ya vikao vyenu kwa mwaka. Kamati hizi zinatakiwa zikutane mara 4 kwa mwaka. Kwa hivyo naomba ratiba yenu ya vikao vyote mtakavyofanya kwa mwaka niweze kupata katika kipindi hichi cha wiki moja. Lakini pili, shughuli za biashara sasa za baraza hili lizingatiwe katika mpango. Mheshimiwa Mstahiki Meya, mtakutana katika council, hakikisheni basi kwamba shughuli hizi za biashara za baraza hili linapangwa katika mpango yenu ya halmashauri, ikiwemo ni pamoja na kuzingatia bajeti na rasilimali, ili kusiwe na kutokufanyika kikao kwa visingizio vya rasilimali watu ama rasilimali fedha. Lakini vile vile wilaya na halmashauri yetu ya manispaa mpange sasa mpango mkakati wa utekelezaji wa uwekezaji wetu ambao tumeweka katika hii framework.
Akimkaribisha mgeni rasmi, mkuu wa wilaya ya Tabora ambaye pia ni mwenyekiti wa baraza la biashara la wilaya ya Tabora, Daktari Yahaya Nawanda, anabainisha malengo ya uanzishwaji wa baraza hili.
Ndugu wajumbe, baraza la biashara linalenga kukutanisha wajumbe wa baraza la biashara ili kujadili mambo mbalimbali kwa lengo la kuwahamasisha wafanyabiashara na wawekezaji kuwekeza katika wilaya yetu ya Tabora kupitia mpango kabambe kabisa ya kuboresha mapato ya halmashauri na serikali kwa ujumla. Nia kubwa ni kuhakikisha mipango yote inayopangwa inakuwa shirikishi kwa sekta binafsi na inatoa matokeo chanya. Kwa hiyo serikali tunajua nguvu na mchango mkubwa sana wa sekta binafsi. Rai yangu katika baraza letu la biashara ni kuona kila mmoja wetu anashiriki kikamilifu kwa kutoa mchango na kuboresha na kueleza namna bora ya kuwezesha wafanyabiashara kufikia malengo yao kulingana na mipango iliyopangwa.
Kwa upande wake, Meya Manispaa ya Tabora Mheshimiwa Ramadhan Kapela anakiri kuwa ushirikiano kati ya serikali na sekta binafsi ni nyenzo muhimu katika ukuzaji wa uchumi, hivyo baraza hili limekuja wakati mwafaka.
Sekta binafsi ni muhimu. Serikali haiwezi kusonga mbele kama sekta binafsi inaangalia kushoto, serikali inaangalia kulia. Kwa hiyo ni matumaini yangu leo wafanyabiashara wamepata mahali sahihi katika mtu sahihi ambao baada ya kikao hichi naamini sasa mkoa wetu na wilaya yetu itasonga mbele kwa ujumla.
Kando ya uzinduzi huu, Ashura Mwazembe na Askofu Daktari Isaac Kisir Laizer wanaiomba serikali ifanye kazi kwa ukaribu na baraza hili ili lifikie malengo yake.
Lakini sisi wajasiriamali na wafanyabiashara, kilio chetu kikubwa ni kupewa maeneo kuweza kulima kilimo ambacho kitamnyanyua huyu mjasiriamali mdogo. Vijana wengi wanaofanya uhalifu tumeweza kutoa elimu mpaka maeneo ya kujiuza, tukiambatana na mkuu wa mkoa. Tunatoa elimu kwa urafiki kabisa kwamba waachane na hizo biashara. Tumeenda kwenye magenge ya vijana wavuta bangi wala unga, baadhi mpaka sasa wapo wanalima bustani na wengine wameweza kupewa mkopo wa halmashauri, lakini maeneo yamekuwa ni magumu kupatikana.
Lakini nimekuwa nikipita wakati tunafanya visitation kwenye nyumba za Wakristo wetu, unakuta nyumba imekaa namna hii katikati ya mji hivi. Sasa nasema Mungu wangu, hii ni nini tena? Hivi ni kwamba imeshindikana. Na mimi nataka niseme katika mahali au maeneo yaliyo rahisi kujenga kuliko mahali pengine popote ni hapa Tabora. Mchanga huko bei che, mawe yako bei che, kokoto iko bei che kuliko mahali pengine. Hebu tuwahimize na watu wetu wajenge nyumba nzuri za kisasa, lakini vile vile na usafi katika maeneo yetu yote. Sisi kanisani tuko tayari Kuungana na hiyo kampeni hiyo ya kuhimiza watu wajenge nyumba nzuri, kuhimiza watu waishi katika mazingira masafi, ili Tabora yetu ifae kwa watu wanaokuja.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.